Wizara yako ya ujenzi, mimi nakuja, Mungu akinijalia salama, shilingi yangu na kaba kabali watueleze hela zake zilienda wapi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna swala la barabara ya upembuzi yakinifu liko kwenye ilani ya uchaguzi, mwaka umeisha, barabara ya Sengerema Ngoma, na kule kuna mgodi wa bilioni 730 haujaanza kufanyika. Sasa labda majibu haya atatupa, lakini jingine, sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kazi yetu ya daraja umeiona ilipofikia. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpe. Mheshimiwa Rais, mpigeni makofi kwa ajili ya daraja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais, nimekwenda kumwomba afungue leseni ya mgodi wa Nyanzaga, ametupa mgodi toka mwaka jana, na leo wanaendelea na kazi ya uthamini. Baadaye tutakuwa tuna hela hapa mpaka zinamwagikia kwenye ndoo. Huu mji unakuja kupendeza, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shida tulionayo, tunazo barabara hapa Sengerema mjini kilomita 300. Kwenye kampeni za Mheshimiwa hayati Pombe Magufuli hapa katika uwanja wa Sabasaba Mnadani alitoa ahadi ya kilomita 15, na hizi ni ahadi ambazo zinaishi. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utusemee kwa Mheshimiwa Rais kilomita 15. Tunamshukuru ametupa kilomita 52 ya Sengerema Buchosa. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Tunalo soko letu hili soko lina miaka 40, ni la bilioni 4. Serikali sio maskini haishindi. Tuna stendi bilioni 3.6. Tunaomba kauli yako. Mambo mengine tunataka.
Hizo kazi. Sitaongea mengi, nataka tu niombe kitu kimoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba upoteaji wa fedha za serikali kwenye miradi ni jambo la kusikitisha sana. Nalo ombi moja tu kwako kwamba tunazo sheria kama tano: sheria ya fedha, sheria ya TAKUKURU, tunao sheria ya manunuzi, tunao sheria ya utakatishaji fedha na sheria ya hujumu uchumi. Ningeomba sheria hizi zisimamiwe ipasavyo kwa watu wote ambao wanachezea fedha za serikali yetu. Fedha nyingi zinatafutwa, lakini matokeo yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zinaishia mikononi mwa watu wasiokuwa waaminifu. Naomba sana sheria hizi tano, na jambo hili nitaliomba, nitazungumza bungeni kwamba sheria hizi tano zikisimamiwa ipasavyo, watu wote wanaoiba fedha ya serikali wapigwe ipasavyo kwa sheria hizi, ili kuonyesha mfano kwa wengine. Naamini tukipeleka message ya kutosha, mambo yanayojitokeza kwenye halmashauri zetu hayataendelea kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Lakini mimi kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi katika wilaya hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuna ahadi ambazo marehemu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitoa katika wilaya hii ya ujenzi wa barabara, na sisi kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tumeanza tayari kuzifanyia kazi na zitatekelezeka chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sengerema oye! Lakini jambo la pili, kuna barabara hii ya kutoka hapa Sengerema kwenda Buchosa tayari imekwisha tangazwa yenye kilomita 54. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la tatu, kuna barabara nyingine ambayo tumeshaifanyia upembuzi yakinifu, nayo tutaitangaza hivi karibuni na tunatafuta fedha. Baada ya nafasi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yako ambayo umetoa kwenye wizara hii ya ujenzi na uchukuzi, hususan pale kwenye daraja letu la Kigongo Busisi, sisi tutasimamia na tutatekeleza yote. Lakini pili, wenzetu wa Buchosa hawana kivuko. Kuanzia juzi umeniita ofisini, umenipa maagizo, na sasa kivuko chetu cha Sabasaba kinatengenezwa na wakati wowote tutakiona kikifanya kazi. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya Mama Samia kwa maelekezo yako tupo kununua kivuko kipya kingine na tumetenga fedha kwenye Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwenye bajeti ya mwaka 22/23.
Naomba niongee machache na wananchi wa Sengerema. Wananchi wa Sengerema, naomba niwaambie kwamba serikali yetu hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatupenda sana wananchi wa Sengerema, na ndio maana ndani ya mwaka mmoja zaidi ya bilioni 10 zimeletwa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali. Makofi mengi kwa serikali yetu. Sengerema oye! Nikianza na sekta ya afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imeleta zaidi ya bilioni 3.5 kwanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Sengerema ili wananchi hawa Wapate uhakika wa kupata huduma bora za afya kwenye hospitali ya wilaya ya kisasa, na mpaka sasa shilingi bilioni 2 na milioni 550 zimekuja na kazi inaendelea kufanyika. Makofi mengi kwa serikali yetu. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imeendelea kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya ili tuwe na mfumo mzuri wa rufaa, wananchi waende kwenye zahanati zetu, waende kwenye vituo vya afya, na tayari milioni 500 imeletwa, kituo cha afya kinajengwa, na tutaleta milioni 250 nyingine kwa ajili ya kituo cha afya. Makofi mengi kwa serikali yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukienda kwenye sekta ya elimu, Rais wetu na serikali yetu inathamini sana watoto wetu wa Sengerema. Tunataka watoto wasome katika mazingira bora, wafaulu vizuri, wajenge nchi yao na wilaya yetu ya Sengerema. Na ndio maana ndani ya mwaka mmoja kwenye sekta ya elimu madarasa bilioni 2 na milioni 600 zimeletwa hapa, watoto wetu wote wameingia madarasani. Makofi mengi kwa kazi kubwa ya serikali. Lakini pia tumeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari, milioni 470 imeletwa hapa Sengerema ili watoto wetu wa sekondari wapate shule bora na ya kisasa, wasome vizuri. Na kazi hii inaendelea, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa niwahakikishie ndugu zangu wananchi wa Sengerema, serikali ipo kazini, haijalala na inaendelea kuleta maendeleo kwa kishindo cha hali ya juu.
Hapa Sengerema ambako Mheshimiwa Tabasamu mara kadhaa amekuwa akilalamikia mwenendo wa makusanyo ya fedha za serikali kutoka kodi za wananchi, matumizi yake na thamani ya matumizi hayo, lakini pia miradi mingine hutekelezwa bila kuwa na thamani. Tulilete ukaguzi maalum hapa Sengerema uje ufanye mapitio kwa miaka 4 kutoka mwaka 2018 mpaka mwaka 2021. Baada ya uchaguzi tumegundua mambo mengi, mengine ya hovyo na mazuri pia. Sasa nimekuja kuzungumza na watumishi wa umma. Sikutarajia kuwakuta hapa kwa sababu ilikuwa ni ya kikazi zaidi, lakini kwa sababu mpo, nitumie nafasi hii kuwasalimia ndugu wana Sengerema. Kwanza muone mko kwenye nchi salama. Tuna rais shupavu anaendelea vizuri, amemaliza mwaka mzima, anatekeleza majukumu karibu yote kwa maagizo ya Chama cha Mapinduzi. Tuna matumaini makubwa naye na atafanyia kazi nzuri, kwa sababu sisi wasaidizi wake tumeapa mbele yake na mbele ya Watanzania kulitumikia taifa hili tukimsaidia yeye majukumu. Mwanza tumewafikia, Mwanza tumewafikia, na nyewe wana Sengerema tumewagusa, kazi inaendelea. Tunajenga barabara kutoka Sengerema mjini kwenda Buchosa, na pale Buchosa tuna barabara kutoka mpaka Kamanga, lakini nyingine kutoka hapa Sengerema kwenda Kamanga. Mna mashaka gani? Serikali ipo na pesa ipo, bajeti bunge linaendelea na wabunge wenu wanaendelea kuishauri serikali. Mheshimiwa Tabasamu, barabara yako kutoka Sengerema kwenda Kamanga, wala sio na mashaka. Tumeanza hii ya mdogo wako Mheshimiwa Erick Shigongo, tunapiga lami. Mama ameshatoa mihela ya kilomita hizi 52. Una mashaka gani? Kwani kilomita ngapi? Mheshimiwa Naibu Waziri amesema ameshaanza mchoro ili ajue barabara hii kona itakaa wapi, daraja itakaa wapi, wapi tuweke daraja ya juu juu. Tukishamaliza michoro hii tunatafuta fedha, na wewe ni sehemu ya bunge na unajua mwenendo wetu. Waambie wananchi wasio na mashaka, na mimi nawaambia wasio na mashaka. Sengerema, Sengerema oye! Mama Samia oye! Tanzania oye! Kwa hiyo ujenzi wa barabara tunaziratibu hizi pamoja na uunganishaji wa wilaya na wilaya, lakini leo hii tunapamba miji yetu, makao makuu ya wilaya, makao makuu za halmashauri za wilaya, tunaweka lami kilomita 1 2 1 2 1 2, ili wananchi mnapokuwa mjini pawe ni miji hasa inayovutia. Kazi hiyo inaendelea kupitia taasisi inaitwa TARURA. Wana TARURA mko hapa, Ya TARURA Sengerema huko hapa, panga mipango ya kuweka lami za hapa mjini pembeni pembeni, wananchi wapite juu ya lami, na kama wananchi akipiga chini kiatu anaanza nyumbani mpaka mjini, anarudi nyumbani kiatu kinang'ara. Haya ndio malengo ya serikali yetu.